Vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ikiwa ni siku ya wapendanao, Mwijaku ameposti picha zake safi kabisa akiwa amembeba kipenzi chake, akiwa amembeba mke wake, huku mwingine picha nyingine hii akiwa ni mke wake akiwa kwenye pozi lake safi kabisa, huku akiwa ana ua lake, ua rosi. Lakini Mwijaku ujumbe ambao ameuandika umwendee kipenzi chake ambaye ni mke wake Alice, kwa kuendelea kumpenda, kuendelea kumtunza. Leo ikiwa ni siku ya wapendanao, je, wewe mtu wako unayempenda umemfanyia nini? Umemuishi na au umefanyia nini kwa kipenzi chako? Mwijaku yeye amefanya haya kwa mpenzi wake, ameposti picha hizi safi kabisa ambazo picha zikiwa ni nne kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika hivi: I love you Alice, umetisha mno, asante kwa zawadi ya gari milioni 25 tena Februari hii, sio kazi ndogo, endelea kunitunza mama yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku kwa siku hii ya wapendanao. Siku ya wapendanao ni siku maalum kwa watu ambao wanapendana, ni siku maalum ya kuwaonyesha watu tunaowapenda kuwa tunawapenda. Kama kuna mtu unampenda, muonyeshe unampenda siku hii, muonyeshe jinsi gani unauthamini uwepo wake kwenye maisha yako, jinsi gani unamthamini. Yani hata kama ni kidogo, wewe mpe zawadi. Hata kama sio zawadi, mtumie meseji, ni zawadi tosha. Mposti, muishi, mwambie maneno matamu, mpigie simu, mwambie maneno matamu, inatosha sana kwa kulingana na kipato chetu. Lakini kama una uwezo wa kumpa zawadi mtu unayempenda, wewe mpe zawadi, mpe zawadi yoyote, hata kama ni ya Big G, mpe zawadi, ninakupenda, kulingana na kipato chako. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao kwenye uwanja huu wa Mwijaku, kila mmoja akisema la kwake, kwenye na sisi tukasema isiwe kesi, tutapitia komenti hizo. Lakini nawe nakushauri, andika komenti yako hapo, uweke emoji ya makopa kopa kuonyesha tunapendana, tunaendelea kusapotiana. Tupitie komenti za wadau wamezungumza nini. Lakini huyu hapa alisema hivi: mliona kama mimi kujeni hapa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sema mke wako Mwijaku ukimwangalia kwa jicho la tatu kafanana na mtalaka wa Manara. Yani Rushaina da. Hey, wadau hawa jamani. Lakini huyu hapa amekuja akasema hivi, umetisha kwa kukaa uchi, umetisha kwa kukaa uchi. Nyie mchezeni Mungu, ipo siku mtaiona jeuri yake, lakini leo kila mtu anabeba mizigo yake. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, kati ya wote wewe ndo unajiamini, kati ya wote wewe ndo unajiamini na mahusiano yako, maana toka kumekucha watu wanazugazuga tu kama hawajui. Akaweka emoji za kucheka. Furaha iwe kwenu daima. Akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji ya fire. Lakini kidogo chupi ionekane, lakini na wewe ndo umekosa nguo mpaka uvae traki. Akaweka emoji ya kucheka tena ya Simba. Lakini sawa DC, lakini usije kulialia kama kaka yako Manara, wadau wa ovyo tupo. Lakini huyu hapa mashallah, mzigo upo uko nyuma. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, hata mimi kama mke wangu akinipa gari la milioni 5, mwacha akamegwe tu kwanza, nimelipa kwao mahali ya 700,000, akija na milioni 5 si bora aende tu. Lakini huyu hapa, ila nimekoma, ila miguu imekomaa sana, lakini na wewe unatunziwa Mwijaku. Lakini happy Valentine Day guys. Lakini huyu hapa, yani unamuita mke wako mama. Oh, lakini huyu hapa, haya sawa Mwijaku, lakini eti Muislamu anasubutu kusherehekea siku ya wapendanao kweli? Mungu wangu warehemu hawa, mnapendezana sana, ila sema kaka yangu do umeoa chombo. Mliosoma Cuba kuna tangazo lenu hapa. Lakini hapa familia hiyo, akaweka emoji za makopakopa, mama yako tena ina lilahi. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za makopakopa, ukiachwa ole wako ulie, lakini unatunziwa na wewe ndo utulivu vigumu vya klabu. Lakini huyu hapa ndo atuvalie nguo za klabu, lakini ukiwa na harusi na send off, hilo ni tangazo mkeo analo sana. Nashukuru unasaidiwa kula nyama, ujui tu Ni pagumu watu wanasema, lakini leta hapa huo mzigo DC, lakini chupi imeloa. Nataka mtu tangazo jamani. Sorry, lakini huyu hapa. Alafu unamuita mkeo Mama Kipala. Mama Kipala, akili umeziacha chooni. Alafu unamuita mwenzako Mama Kipala. Akili umeziacha chooni. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, Mwijaku amefanya mengi siku hii ya leo, ameendelea kufanya mengi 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 mengi. Ninakusihi na wewe andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.